Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi alkarim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ikhwani wa ahbabuna ikram, tumshukuru Allahu tabaraka wa taala kwa kutuafikisha kukaa katika halaka kama hii. Tuko katika darasa ya sira, tulikuwa tukielezea historia ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tulipofikia ni kwamba kutokea zama za Ibrahim mpaka kufikia kipindi cha Mtume sallam, hali ilikuwa vipi hapo katikati. Tuliona zama kwa zama zilizopita mpaka tumefika sasa katika zile zama baina ya Nabii Isa na kuja kwa Mtume sallam, zaidi ya miaka 500 hapo katikati. Kwa hivyo, je, Waarabu wote walikuwa wakiabudia masanamu? Hapana, si kweli. Kuna hao walikuwa wakiitwa Hanif. Hanif ni mmoja, mtu ambaye alikuwa haabudii masanamu na taratibu nyingine zote. Alikuwa akingojea huyo mtume ambaye alikuwa amezungumziwa katika miaka iliyopita kwamba atakuja na atatokea Uarabuni. Na wakiwa wengi wanaitwa Hunafa. Hunafa. Naam, hawa wengine walikufa kabla ya kuja kwa Mtume sallam na wengine walifanikiwa kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kuona maneno yao mazuri ambao sisi katika zama hizi ni maneno ya kuathirika nayo sana. Wa kwanza yao anaitwa Qus ibn Sa'ida. Qus ibn Sa'ida huyu alikuwa sio Mquraish, alikuwa anatokea katika Banu Iyad, baina ya Oman na Bahrain huko. Alikuwa ni mtu mzima takriban miaka 80 wakati Mtume sallallahu ana miaka 20, na akawa anawalingania watu. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba, anawaambia, hivi mnakumbuka kuna yule mtu alikuwa akiitwa Qus ibn Sa'ida, miongoni mwa maneno yake alikuwa akiwaambia watu, mnayakumbuka? Sema naam. Wakaanza kujaribu kunukuu. Alikuwa ni miongoni mwa eloquent poets, miongoni mwa washairi wakubwa sana waliokuwa wakinukuu maneno mazuri na kuwanasihi watu kuhusiana na nini, na kutoabudia masanamu na mfano wake. Huyo ni Qus ibn Sa'ida ambaye alifariki kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika Ibn Hisham anatuandikia kwamba katika zama zile za jahilia walikuwa na taratibu zao na sherehe zao. Kwa hivyo katika zile sherehe zao kukawa kuna sherehe wanaifanya, wanatoka nje ya Makka, alafu wanachinja, wanafanya matambiko na mfano wake kama hivyo. Kwa watu wote walikuwa wamekwenda katika hizo sherehe isipokuwa kuna watu wanne ambao hao walibaki, na baada ya kubaki wakajuana, kwa hiyo sasa sisi ndo tumebaki vipi? Wanasema hatuwezi kuabudia habari kama zile. Anaandika kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hao watu wanne, wa kwanza wao alikuwa anaitwa Waraqa bin naufal. Waraqa bin naufal huyu ni yeye na Khadija binti Khuwailid ni mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa. Waraka anaitwa Waraqa bin naufal ibn Asad. Khadija anaitwa Khadija binti Khuwailid ibn Asad. Khadija bint Khuwailid ibn Asad. Huyu Waraqa ibn Naufal ibn Asad, kwa mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa, na walikuwa wanatofautiana umri mrefu sana. Waraka alikuwa amemzidi Khadija takriban kama miaka 40 50. Kwa hata alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuja kuona katika hawa wanne ilikuwa vipi. Wa pili anaitwa Ubaidullah ibn Jahsh. Ubaidullah ibn Jahsh yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtoto wa mjomba na shangazi. Ubaidullah ibn Hasad, yani mama yake na Ubaidullah na baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndugu, watoto wa mzee Abdul Muttalib. Huyu alikuwa ni katika Hunafa. Mwingine ni Zaid ibn Amr bin Nufair. Zaid ibn Amr bin Nufair, huyu alikuwa ni mtoto wa baba mdogo na baba mkubwa na Umar ibn al-Khattab. Umar anaitwa Umar ibn al-Khattab ibn Nufail. Umar ibn al-Khattab ibn Nufail. Naye alikuwa amemzidi Umar takriban miaka 50, na katika miongoni mwa walioacha historia kubwa katika Hunafa ni huyu Zaid ibn Amr bin Nufair. Na mwisho wa nne anaitwa Uthman ibn Huwairith. Uthman ibn al-Huwairith. Kwa hiyo katika hawa tunaambiwa kabla ya Uislamu watatu wao waliingia katika Ukristo. Baada ya kufanya hizo research, baadaye wengine wakaja wakaslimu na mmoja mwingine hakuslimu kabisa.
Kwa hiyo walivyokuwa wamekaa pale wanne wakakubaliana kwamba tufanye research kuhusiana na ipi huyu, vitabu gani ambavyo vitatuonyesha alama za kuja kwa huyo mtume na tumtafute vipi. Waraqa bin Naufal yeye akawa ni Mnasara, alivyofanya research zake baadaye akaja akaingia katika Ukristo. Baadaye alikuwa ni mtu mwenye ilmu zaidi ndani ya mji wa Maka, alikuwa ndio mtu mwenye ilmu zaidi ndani ya mji wa Maka. Kwa hiyo ile siku Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye pango kuja asema nimeota habari hizi na hizi na hizi, Khadija akamwambia twende kwa Waraqa bin Naufal ambaye ndo alikuwa ni mtu mwenye ilmu zaidi ndani ya Maka, kwenda kumuuliza kuhusiana na habari zile alizokuwa ameziona mumewe. Waraqa bin Naufal, angalia maneno aliyosema. Wakati huo Waraqa bin Naufal alikuwa takriban na umri wa miaka 80. Akashukuru, alhamdulillah, kiasi gani ninatamani ningekuwa kijana katika muda huu ili niweze kukusapoti, ili niweze kukuhami dhidi ya ndugu zako, dhidi ya jamii yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa, watakuja kunifanyia vitimbi? Akamwambia naam, hajaja mtume yoyote wa kweli isipokuwa watu wake walikuwa ni wenye kumpinga. Na baada tu ya conversation hiyo hakuchukua muda mrefu, Waraqa bin Naufal akawa ni mwenye kufariki. Angalia, mzee huyu amefanya research miaka na mamiaka, amekuja kukubali Uislamu baada ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kupita muda amefariki. Sisi leo tumezaliwa katika Uislamu, wengi wanasilimu wakiwa ni vijana na wana nguvu zao, lakini bado ile thamani ya Uislamu hatujajua. Kuna kitu kimoja hapa cha kujifunza kwa Waraqa bin Naufal. Watu wengi wanasema baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi kwa Mama Khadija, kwa wanaume mtu wa kwanza kusilimu ni Abu Bakar, lakini hawa ni average Muslims, Waislamu wa kawaida wengi wanadhani ni hivyo. Lakini mtu wa mwanzo kusilimu baada tu ya Khadija kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni Waraqa bin Naufal, kwa sababu hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihofia, na moja kwa moja wakatoka wakaenda kwa nani? Kwa Waraqa bin Naufal. Kwa hiyo Waraqa bin Naufal ndiyo mtu wa mwanzo kwa wanaume katika umma huu kusilimu baada ya Mtume sallam kutangaza ule utume wake, na ndiyo mtu wa kwanza kufariki katika Uislamu katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa pili ni Ubaidullah ibn Jahsh. Ubaidullah ibn Jahsh huyu alisilimu, akawaja akamuoa Ummu Salama, wakafanya ile hijra ya kwanza. Alipofika kule, alipokuta Ukristo, yeye akaritadi huko Abisinia na akafa katika hali kama hiyo. Baadaye Mtume sallam ndo akaja akamuoa nani? Ummu Salama. Kwa hiyo huyo nani huyo? Ubaidullah ibn Jahsh, yeye alikuwa ni katika Hunafa, baadaye alisilimu akawa Muislamu, na alipokwenda kule akaritadi. Na kuhusu hii kuritadi, maana yake katika dola isiyokuwa ya Kiislamu, maana yake inakuwa hamko na mamlaka, kwa hiyo hamnakuwa hamwezi kuchukua hukumu yoyote. Mtu wa tatu ni Uthman ibn Huwairith. Uthman ibn Huwairith huyu akawa yeye ni alivyofanya zile research akaibukia Rome huko, akawa ni Mkristo, na baadaye akawa wakamlipa pesa nyingi, akawa anafanya zile tarjuma, kwa sababu Wakristo akawa anataka kujua Kiarabu kwa utaratibu wake kama hivyo, kwa akawa anatafsiri ile lugha, naye alikuwa amekufa katika hali hiyo ya Ukristo. Wa mwisho ambaye ndiye katika maarufu wao ni Zaid ibn Amr bin Nufair. Zaid ibn Amr bin Nufair, Allahu Akbar. Huyu nadhani tutamwangalia peke yake kidogo, yeye na Salman Al-Farsi katika episode itakayofuatia, ambao tutafaidika zaidi. Hatupendi episodi zetu ziweze kuwachosha watu, tunatoa episodi takriban kama dakika 10 tu, ili mradi watu wasikilize kitu kidogo na waweze kufaidika kukubwa. Uzuri wa maneno, uzuri wa mambo ni kuchukua kitu kidogo na kukifanya kikubwa. Mtume sallam alikuja sahaba akamwambia Rasulullah, maamrisho ya Uislamu ni mengi, nifahamishe jambo ambalo nitalishika kwa uzuri. Mtume akamwambiaje? Yale unayoyajua yashike kisawa sawa. So if you can't do great things, try to do small things in a great way. Hatuwezi kufanya mambo makubwa makubwa, lakini haya mambo madogo madogo tukiyafanya kwa ufanisi mzito, basi tutaweza kufika tunapokwenda. You are near there, na tunakaribia kufikia zile ndoto zetu, mimi na wewe.
Allah tabaraka wa taala atuunganishe. Ungana na darasa zetu zile, kama hujazipitia episode za nyuma, basi unaweza ukatuona tuweze kukutumia. Ahsantum wa jazakumullah.